Karibu kwenye chaneli ya Mwanga Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe ili kupata matukio yetu mbalimbali kila tunapoyaweka. Mwanga Media, burudika na kuelimika.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, leo ikiwa ni siku ya kilele cha siku ya vijana, kichwa cha siku ya leo inasema hivi: msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Kichwa hiki kimekuja wakati mwafaka wa kuweza kuangalia, kwa sababu leo ikiwa ni siku ya vijana au kilele cha vijana, vijana tunatakiwa tujue msingi wa uongozi bora kama ilivyoonyeshwa katika kitabu cha Wafalme mlango ule wa 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Kupitia kichwa hiki tunamshukuru Mungu aliyetulinda na kutupa neema ya kuona na kushiriki tena kwenye sikukuu maalum ya vijana. Sikukuu hii ina lengo la kuonesha vijana na jamii nzima kuwa kanisa linawatambua vijana na kuwathamini, na hivyo linawapa fursa ya kushiriki kikamilifu katika wajibu wa kulijenga kanisa na kuchangia maendeleo katika jamii. Ambapo kama siku ya leo vijana tumepewa fursa, ikiwemo hata mimi kusimama hapa mbele ili kuweza kuhubiri. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kanisa linaendelea kutupa fursa vijana ili tupate kujifunza. Kupitia fursa hizi ndio pale tunakuwa tunaboresha, ambapo patakuwepo mapungufu tunaendelea kuboresha kila uitwao leo. Ikumbuke kuwa mwaka jana, kwa wale wanaoweza kukumbuka, tulitafakari mada iliyosema bidii ya kijana ni mafanikio ya kanisa. Kupitia neno letu ambalo tumesema linapatikana katika kitabu cha Wafalme mlango ule wa 22 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, kuna mambo makuu yanayojitokeza katika somo letu. Jambo la kwanza, kuna utayari. Tunaweza kumuona kijana hapa Yosia ambaye alikuwa na umri wa miaka 8 au miaka 8 alipoanza kutawala. Unaweza kuona ni kwa namna gani kijana mdogo mwenye umri wa miaka 8 anaweza kuaminiwa na kuweza kuongoza. Ule ni utayari au tunaweza tukasema wito. Kwa alikuwa na wito, akapewa kutawala akiwa na umri wa miaka 8. Akatawala miaka 31. Kwa hiyo unaweza kuona kijana mdogo mwenye miaka 8 aliweza kutawala kwa kipindi cha miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake ambaye aliitwa Yedida, ambaye alikuwa ni binti wa Adaya wa Boskath. Pili, jambo lingine tunalipata katika somo letu, tunapata malezi kwa vijana. Ili tuweze kumwandaa kijana, ndugu wa Kristo na ndugu vijana wenzangu, tunategemea malezi bora kutoka kwa pande zote, ambao ni wazazi, tunaweza kusema na kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza tukamuona huyu kijana ambaye aliitwa Yosia aliweza kupata malezi bora kutoka kwa mama yake Yedida. Kwa ndugu wa Kristo, ndugu waumini wote, tunapokuwa tunataka tulijenge kanisa bora, tunataka tuijenge jamii bora, tunatakiwa tuwe na malezi yaliyo mema au malezi yaliyo bora kama ambaye aliyaonesha hapa kwenye Biblia, nani mama yake Yosia ambaye aliitwa Yedida. Kitu kingine, malezi yanahusisha wazazi wawili ambao ni baba na mama. Ili jamii iweze kuwa na vijana bora, haiweze kuwa jamii bora, inatakiwa malezi yahusishe wazazi wawili, baba na mama. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Mithali mlango ule wa kwanza mstari wa 8, wanasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika malezi yanahusisha wazazi wote wawili kama tulivyosema katika kitabu cha Mithali mlango ule wa kwanza mstari wa 8. Kwa mfano saizi kuna tatizo kwenye jamii. Mara nyingi natumika neno la Kiingereza anasema single mother, ambapo unakuta mtoto analelewa na mzazi mmoja, hasa mama. Kwa hiyo mtoto anavyokosa malezi ya wazazi wa aina mbili, tunaenda kujenga jamii ambayo ni legevu au yenye ulegevu. Kwa Kwa hiyo tunatakiwa ili kujenga au tuweze kuwa na vijana wazuri ndani ya kanisa, ndani ya jamii na taifa kwa ujumla, malezi yanatakiwa yahusishe wazazi wote wawili, baba na mama, ili kuondoa hilo tatizo la nini? Labda single mother ndio inasikika sana kwenye jamii, lakini sijajua kama kuna single father. Lakini na yenyewe kama ipo, kwa hiyo inatakiwa kanisa kupitia mahubiri ya siku ya leo ambayo vijana tumeweza kuaminiwa, tunatakiwa sasa kwenye malezi yetu, kama kuna eneo kuna single mother, basi hiyo kuanzia leo tuweze kuirekebisha, au kama kuna single father iweze kurekebishwa. Malezi ya kujenga jamii endelevu na iliyo imara na bora inatakiwa ihusishe wazazi wawili, baba na mama. Pia kupitia neno letu hili, jambo lingine au mambo mengine tunayoyapata au funzo au somo tunalolipata kutokana na haya tuliyoyapata kwenye hili neno ni kufanya huduma za udiakonia. Tunaposema kwamba ukiwa kiongozi au tayari unakuwa umepatikana, unatakiwa tuoneshe kwamba kuna huduma za udiakonia. Tunaposema huduma za udiakonia, tunakuwa tunamaanisha zile huduma za kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Hapa kanisani huwa kuna siku ya kutoa mchango wa udiakonia. Kuna watu labda amepata majeraha, ana ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo unavyotoa ile inaonyesha huo na wenyewe ni uongozi, kujali watu ambao hawajiwezi. Kingine vijana tunatakiwa tujifunze kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na vijana wengine waliorudi nyuma kiimani. Kwa hiyo vijana tuna jukumu, tuna wajibu wa kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo huu nao ni uongozi wa kutawala. Kwa hiyo kijana ukiweza kumrudisha kijana mwenzako ambaye amerudi nyuma kiimani, huo nao utakuwa ni uongozi, utakuwa umeonyesha uongozi ubora kama aliyoonyesha nani? Yosia, ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Yedida kwenye Biblia tulivyosoma. Pili, funzo lingine tunalolipata, kufundisha shule ya Jumapili na dini shuleni baada ya kujiunga katika darasa la ETE, ambayo ETE ni elimu ya theolojia kwa njia enezi. Kwa hiyo vijana, kupitia mahubiri ya leo, we kama kiongozi wa leo wa kesho, unatakiwa kuanzia hapa kanisani uweze kufundisha shule za Jumapili, zile Sunday school. Pia unatakiwa kule shuleni, ambayo hii elimu ya ETE ambayo ni elimu ya theolojia kwa njia ya enezi, unafundishwa kwanza. Kijana unaandaliwa kwa kipindi cha mwaka mmoja. Ukiendelea kipindi cha mwaka mmoja unakuwa kidogo umebobea, ambao pale unaweza ukatoa huduma ya kiroho kwa kuwasaidia vijana wenzako kule labda shuleni, kipaimara, katika shule za Jumapili au Sunday school. Kingine tunachojifunza, kuchagua viongozi na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika jamii au katika nchi. Kupitia neno hili tumeweza kuona kwa swala la uongozi au mamlaka zilizo katika dunia zinatoka kwa Mungu. Na hili neno limekuja muda mwafaka, ndugu waumini, kwamba vijana tunatakiwa kuchagua viongozi na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi. Kwa mfano, kipindi hiki nchi yetu ipo katika harakati au mchakato wa uchaguzi mkuu wa 2025, ambao uchaguzi huu mkuu wa 2025 baadhi ya vyama mbalimbali wameanza kufanya mchakato wa ndani wa kura za maoni kama kijana Mkristo, kwa sababu tunaposema uongozi, uongozi unaanzia kanisani. Kwanza unaanzia we mwenyewe. Ukiweza kujitawala ni uongozi tosha. Ukija kwenye jamii yako kama baba na mama, ukiweza kuongoza watoto wako vizuri, tukapata jamii iliyo njema, kanisa lililo bora, ni uongozi kwenye jamii. Ambapo hapa kwenye uongozi tunatakiwa tuwapate viongozi mbalimbali. Kwa mfano viongozi wa kiroho kama mwinjilisti, mchungaji, parishiweka, wazee wa kanisa na wengine. Kwa mfano tukisoma katika kitabu cha Mithali mlango 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuwalee watoto katika njia iwapasayo, ambapo hata watakapokuwa wazee hawataweza kuiacha kabisa. Vijana, kingine kupitia neno hili la leo ambalo linatuongoza, tunatakiwa kuachana na makundi yasiyofaa na kuambatana na makundi yanayofaa. Na hii unaweza ukairejelea katika Mithali 13 mlango Mithali mlango wa 13 mstari wa 20 ambayo inasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa unapoenda na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima, lakini ukienda na wapumbavu na wewe utakuwa mpumbavu. Kwa hiyo vijana tunapokuwa tunafanya uchaguzi, tunatakiwa tuende na watu wenye hekima. Kwa tukienda na watu wenye hekima na sisi tutakuwa wenye hekima, lakini ukichagua kwenda na wapumbavu na utakuwa pumbavu. Na huu ni uthibitisho tosha kutoka katika Biblia Takatifu ambayo tumesema inapatikana Mithali mlango wa 13 mstari wa 20. Kwa hiyo vijana, kupitia kilele chetu cha siku ya vijana, vijana tuna makundi yetu ambao kule kwa Kiingereza tunasema peer pressure influence, si ndio? Sasa kule kuhamasishwa na vijana kuingia kwenye makundi ambayo hayafai, unatakiwa uyaache, kwa sababu neno la Mungu lishakuonyesha kwamba unatakiwa kuachana na makundi yasiyofaa na kuambatana na makundi yanayofaa. Kama unataka kuwa mchungaji, unaweza ukaenda kwenye mienendo ya mchungaji wako, kwamba mchungaji anaenda hivi na wewe unaenda hivi. Kwa hiyo hiyo ndio unatakiwa uende na kundi linalofaa. Unataka kuwa askofu, unawauliza watu, ili uweze kuwa askofu unafanya nini? Ili uweze kuwa mchungaji wa jimbo unatakiwa ufanye nini? Au upitie kwenye nyendo zipi ili uweze kufikia hapo? Swali la kujiuliza, je, wazazi mmekuwa na mchango gani katika kuandaa vijana katika kuchukua nafasi za uongozi wakati wale waliopo watakaposhindwa kuendelea na majukumu, watakaposhindwa kuendelea na majukumu au wakati wa kustaafu na kuzeeka? Hilo unatakiwa ujiulize. Je, wazazi mmekuwa na mchango gani katika kuandaa vijana katika kuchukua nafasi za uongozi wakati wale waliopo? Kwa mfano, labda tunaweza kuangalia hapa mbele, wachungaji au mchungaji aliyoko hapa mbele na parish wetu, wao hawatakuwa hapa milele, si ndio? Itafika muda watastaafu. Je, kama wazazi mmekuwa na jukumu lipi kuandaa sasa ili hao watakapofikia wakati huu, au anaweza akapanda daraja kutoka labda mchungaji Minja anaweza akatoka hapa labda akawa mchungaji wa jimbo, au kwa mapenzi ya Mungu akaja akawa askofu. Kila kitu kinawezekana, si ndio? Je, kama wazazi mmejiandaaje sasa kuandaa vijana katika kuchukua nafasi za uongozi wakati wale waliopo watakaposhindwa kuendelea na majukumu au kustaafu au kuzeeka? Wanaweza akastaafu au akazeeka. Kwa hiyo utajiuliza.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunakuja mbele za uso wako kwa mioyo ya unyenyekevu na shukrani nyingi kwako kwa mema mengi unayotuwazia na kututendea tulio watoto wako. Asante kwa kibali ulichotupa, kwa huduma zako mbalimbali za kiroho, kimwili, kiakili na hata kiuchumi ambazo Bwana mkono wako umetuhudumia na kututunza kwazo. Tuko mbele za uso wako tukiendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu na nchi yetu ya Tanzania katika kipindi cha mwaka huu tunapoelekea katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa viongozi wa serikali yetu, rais, wabunge na madiwani. Bwana wa neema, tunakuomba amani yako ipitayo akili zote za wanadamu ituhifadhi mioyo na nia katika kipindi hiki cha maandalizi yote. Wewe ukapate kutuongoza vyema kwa ajili ya maandalizi yote, waliochukua fomu za kugombea na wanaoendelea. Lakini Mungu, michakato ya kampeni itakapoanza na hata uchaguzi wote tunauweka mikononi mwako. Tujalie Bwana amani, tujalie utulivu, tujalie upendo na mshikamano. Lakini Bwana wa neema, amsha ndani ya mioyo ya watoto wako roho ya uongozi, hasa wale vijana ambao Bwana neno lako limesema nasi siku ya leo, pasipo kujali umri, utupe ujasiri wa kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, lakini Bwana moyo wa hekima wa kuongoza kwa watu wako wote. Mungu wa neema na rehema, tunakuja mbele za uso wako, tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi na afya uliyotujalia. Lakini wapo wenzetu walio wagonjwa hapa katika ibada, wako walioko majumbani, wako walioko hospitalini, wako katika hali mbalimbali. Ee Bwana, unawajua maumivu yao na ujue uchungu na woga, wasiwasi walio nao. Tunaomba wajaze nguvu ya tumaini lako, lakini nguvu ya uponyaji wako iwashukie walioko vitandani, wakapate kuinuka tena na kuyatenda yaliyo mapenzi yako.
Baba wa neema, tunaombea majeruhi wote wa ajali mbalimbali zilizotokea katika nchi yetu. Wewe Mungu wa neema, wagange na kuwaponya jeraha zote. Lakini Bwana, tunawaombea wale wote, familia za wote walioondokewa na wapendwa wao. Wewe Mungu ufanyike faraja, nguvu na tumaini kwao, wawezeshe kusonga mbele pamoja nawe. Baba wa neema, siku ya Jumanne shule zote zitafunguliwa, watoto wa shule za awali, msingi, sekondari na hata vyuo vya kati, Bwana, wataendelea na masomo yao. Tunaomba nguvu yako iambatane pamoja nao, ulinzi wako, amani na baraka zako ziambatane pamoja nao. Wafundishe watoto wetu, e Bwana, kusudi la wao kupata elimu kama ulivyosema, mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huo ndio uzima wetu. Mungu wa neema na rehema, tunaombea watoto wetu. Yamkini wako waliokata tamaa ya kutokuendelea na shule, wako wengine ambao Bwana wanasumbuliwa na hofu na woga wa walimu baadhi, lakini wengine wanasumbuliwa na woga wa wanafunzi wenzao, wengine wanawaza jinsi gani wazazi watawalipia ada, wengine hawana matumaini kabisa. Mungu mtakatifu, tunaponyenyekea patakatifu pako, tunaomba wewe uliye kimbilio na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, na uwawezeshe kipato cha kuweza kuwahudumia watoto wao kwa mahitaji ya ada, vifaa vya shule na hata fedha za kujikimu. Mungu mtakatifu, usiwaache wala usipungukie watoto wako. Tunaomba utujalie taifa la wasomi ambao Bwana wataiendeleza nchi hii katika utaratibu utakaoweka wewe. Baba wa mbinguni, wako wenzetu wa vyuo vikuu wanaojiandaa kumaliza mihula yao ya masomo na hata wengine kuhitimu. Tunawaweka mikononi mwako, e Bwana, wawezeshe, wape utulivu, lakini wafanikishe kila mmoja katika hatua ya elimu yake na mahitaji ya kila mmoja wetu. Wewe Mungu, tusikie katika kuomba kwetu. Amen. Bwana akae nanyi. Bwana wetu Yesu Kristo akasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka zake Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tunamshukuru Mungu, tumefikia mwisho mwema wa ibada hii ya siku ya Bwana ya tatu baada ya utatu. Niwashukuru ninyi nyote kwa itikio lenu, niwashukuru kwa uchaji mliouonyesha katika ibada hii. Wote kwa pamoja, Mungu awabariki sana. Niwatakie juma jema lenye baraka na ulinzi wa Mungu. Wanafunzi na watoto wetu tunawatakia masomo mema.